Mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV leo ipo maeneo ya Mbagala, Mbagala Kuu, eneo la Jeshi, na tumekuja kukutana na familia ambayo ina mkasa kidogo ni wa utatanishi na mtu huwezi ukaelewa au hujui nini kilitokea. Na yani kama kuna sitofahamu ambayo mpaka leo bado wazazi ambao walipoteza watoto wao wawili katika kifo cha utatanishi bado wanahitaji kujua majibu ya watoto wao, aidha walikufa kweli au nini kilitokea. Basi tutaenda kuzungumza na hii familia, yuko baba, yuko mama, na tutaenda kujua nini ambacho kilitokea, na mpaka leo hii tumekuja kuwafuata hapa na ili waweze kutoa jambo lao ambalo wanao waweze kulielezea ili waweze kupata msaada. Msaada ambao wanauhitaji tu ni kujua tu uhalisia au ukweli juu ya kifo cha watoto wao. Ungana na mimi Imelda Mtema, tunaenda kuzungumza na familia hii ya baba na mama ambao walipoteza watoto wao miaka mitatu iliyopita. Baba, habari?
Habari nzuri, namshukuru Mungu. Jina langu naitwa Salumu Ali Chuma, naishi Mbagala Kuu karibu na kambi ya jeshi.
Sasa tuko hapa tunataka tujue kwa kama ulivyonielezea awali, ambapo sasa tunaenda msikilizaji anataka aisikilize vizuri, lakini tu wasikilizaji kuna wakubwa, kuna serikali nzima ipo inaangalia. Nataka kujua kwanza chanzo cha kifo cha mtoto wako ilikuwaje mpaka kufika hiyo siku unapewa taarifa kwamba wamefariki.
Watoto wangu nilikuwa naishi nao hapa Mbagala. Mmoja mtoto anaitwa Aisha Salumu Chuma mwenye umri wa miaka 18 na mmoja Salama Salumu Chuma mwenye umri wa miaka 12. Watoto hao waliitwa na mama yangu mimi mzazi kwamba alikuwa anawahitaji waende kama kwa bibi yao wakacheze. Lakini kilichotokea baada ya wiki moja, kwa sababu alienda likizo ya wiki moja ili warudi Bungu Rufiji.
Kwa bibi yao wapi?
Baada wiki moja watoto walibidi warudi kwenye siku ya Jumamosi waje kufungua shule waanze maendeleo, waendelee na shule. Kilichotokea siku ya Alhamisi mwaka 2021 tarehe 1, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021, nikapigiwa simu na shemeji yangu kwamba watoto wako wamekufa maji. Kwa hiyo baada ya kunipigia ile simu ilikuwa muda wa jioni, kuanzia muda kwenye saa 12 kwenda saa 1 hivi. Kwa hiyo nikamwambia basi shemeji yangu, kama watoto wamefariki sisi tutafika huko ila usiku, ila watoto tutafanya maratibu ya kuzika kesho. Kama utakuwa na haraka ya kuzika, zika mwanao, ila watoto wengu waache mpaka sisi wazazi tufike, ndio tutajua taratibu gani za kufanya mazishi. Lakini kilichotokea baada ya kufika kule, sisi tulifika usiku kwa kuniaba kwamba kesho ndo tunafanya mazishi, lakini tulifika pale muda kwenye saa 4 kwenda saa 5. Kufika hata chini nilikuwa sijakaa, miili ile ilitolewa na kuzikwa. Kwa hiyo hata hiyo miili yenyewe ya watoto sijaishuhudia. Umeona? Hakuna chochote kilichoendelea wala kikao cha familia kukaa kwamba tulikaa kujadiliana kwamba watoto wanazikwa pale nyumbani kwake, swala hili halijafanyika. Na familia yote tulikuwepo wote na hilo swala halijafanyika hivyo.
Na baada ya kufika hapo kwenye tukio ambalo watoto wako ndo walifariki, na ulifika ukakuta ulikutana ndo wameshazika au bado?
Walikuwa bado, ila nilivyofika tu hata chini yenyewe sijakaa, kama nashuka kwenye pikipiki tu miili inatolewa na kuzikwa.
Pale taratibu za Kiislamu kwa wazazi unaweza ukaruhusiwa kuona watoto wako. Je, uliomba kuona watoto?
Niliomba, lakini ndio ile muda yenyewe ni kwa sala sijaupata muda huo, ile fursa yenyewe, kwa sababu kisheria miili ikishatolewa nje, wewe ruhusa kuona miili inakopo hakuna. Miili unaruhusiwa kuona ni ndani. Ndio kwa sisi Waislamu, sio itolewe nje ambayo inataka kuswaliwa pale. Kisheria kidini yetu sisi hairuhusiwi hivyo, sababu mwili unatakiwa uangaliwe ndani, sio mbele ya watu wote.
Na wewe kama mzazi unaweza ukaomba, jamani naombeni kwa sababu baba nimefika, kurudi ndani niweze kushuhudia miili ya watoto wangu.
Ndio muda huo mamangu nilikuwa sijaupata, kwa sababu nilikuwa nishachanganyikiwa na muda wa usiku, ni saa 6 usiku.
Kwa hiyo ulienda kuzika saa 6 usiku.
Ni saa 6 usiku, sio mchana hapo, ni saa 6 usiku. Kwa hiyo baada ya kuzikwa ile miili, kesho yake tukakaa kikao cha familia, kwa sababu hata kwenye makaburi yenyewe sijaenda kiufupi pale, kwa sababu alizikia pale pale yule shemeji yangu nyumbani kwake, mbele ndo makaburi alipochimba wale watoto watatu wote, kwa sababu mmoja naye alikuwa ni mwanawe anaitwa Salama Ramadhani Mteta.
Kwa hiyo baada ya hapo labda baada ya kuzika labda mkakasa kuelezea kifo kilivyotokea na ilikuwaje na nini.
Baada ya kukaa maelezo ya msiba ukawa hayapo. Hata hicho kikao kilichokaliwa asubuhi ilikuwa maelezo ya kujua gharama zilizotumika za msiba tu, sio maelezo kwamba tukio lilifanyika hivi, tulifuata taratibu hizi pale, swala hilo halijakuwepo wala swala hilo halijaongelewa.
Kwa
Kwa hiyo baada ya kutoka kule kwa siku ile, baada ya kuzikwa ile usiku, asubuhi yake sisi tukabidi turudi. Tukarudi kwa mamangu hapa Bungu kijijini, na pale tukalala usiku mmoja, tukabidi turudi huku Dar es Salaam. Lakini baada ya kurudi huku kupata akili zetu kutumangamaa sasa, kuwa akili zetu kupata kurudi, tukaanza kuulizana maswali. Kwa sababu ni mke wangu naye alitangulia. Namuuliza mke wangu, watoto uliwaona? Ananiambia mimi sijawaona. Haya, nani aliosha? Anakwambia naye mimi sijashuhudia, hata mimi yenyewe sijaishuhudia. Kwa hiyo tulichofanya, tukaanza kuwapigiana simu wana ndugu kuuliza, bwana nyinyi mliowahi kufika mapema, nani miili aliosha na taratibu za kisheria zilifuatwa? Hiyo miili ilienda hospitali, mwenyekiti alikuwepo, polisi, daktari, kuidhinisha kwamba watoto walikufa maji. Kila unayempigia simu anakwambia yeye hajui. Kwa hiyo tukasema sisi hatuwezi kufanya hatua yote, kwanza kwenda polisi, twende kwa wazazi wale waliofanya tukio, kwa huyu mamangu ndio mkabidhi watoto, kwa sababu kule watoto walikopigiwa simu napiwa tu taarifa ya kifo, lakini walivyoenda wala sina taarifa naye hajaniambia. Kwa hiyo tukabidi tutoke kwenda kule kweli kwa shemeji yangu na mamangu, tukamchukua kwenda kule, namuuliza, shemeji, tuambie hii miili uliozika hapa ya watoto wa kwetu sisi, acha huyu mwanao kwa sababu sisi hatuna mamlaka naye. Amri ya kuzika alikupa nani na ulikaa kikao na nani? Anatuambia usinioji maswali, mimi sipo mahakamani. Unaona? Nikamfuata mamangu, wa mama, wewe ndio ulikabidhi watoto uliowaomba. Alioosha nani? Na hii amri ya kuzika huyu mkwewe alimpa nani? Mamangu anasema mimi sijui chochote. Kwa hiyo tukabidi tufanye sasa hatua kwanza, kabla tujaenda polisi tufanye kikao vya familia. Navyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu, vikashindikana. Kwa hiyo nilipofanya nikabidi nichukue hatua sasa niende kutoa taarifa polisi Bungu. Kweli Bungu akasema kwamba sisi uwezo wa kulifuatilia swala lako kubwa, tutakupa transfer uende Kibiti ndio upelelezi utakafanyika. Kwa hiyo tukafika polisi Kibiti, wakatupokea, tukawapa maelezo yetu, wakatuambia basi inabidi ufanyike upelelezi, lakini upelelezi tutaufanya sisi kudhibitisha kilichozikwa pale nini hatujui, na sisi siku ya tukio hatujakuwepo. Kinachohitajika ufanyike upelelezi, tuchukuliwe sample za damu yenu, ikapimwe DNA, ikisharudi DNA ndio itajua kama nini kilichofanyika, ndio hatua za hatua zitabidi zifuatwe, sheria sasa zifuatwe kwa ajili ya wale waliofanya lile tukio. Kwa hiyo kweli tulifukua ile miili, lakini ulifika kama mwaka baada ile kutoa taarifa ile upelelezi ulipofanyika, miili ikafuliwa, sample ikachukuliwa na sisi damu zetu wazazi wote, mimi na mke wangu na yule shemeji yangu na dada yangu, ikapelekwa kule kwa mkemia mkuu. Kule nako ukawa ufuatiliaji ukawa haupo, ikabidi tufuatilie wenyewe kutokana na wale, baada ya kupeleka sample zile ikabidi ziachwe. Bahati nzuri tukaonana na mkuu wa jeshi la polisi Wambura, yeye ndo alitusaidia kupata haya majibu ya NIA, kwa sababu yeye ndo alitusimamia kuwapa wasaidizi wake ili watusimamie ile swali lipatikane, na majibu kweli yakapatikana. Baada hata wiki mbili haijachukua, tukaenda kusomewa Kibiti na majibu tulisomewa kama ifuatavyo. Yule mwanawe shemeji yangu na yeye mkewe alikataa, akisema yule sio mtoto wake, na yule mwanangu mkubwa ambaye Aisha naye ilikataa sio mtoto wangu, na yule Salama naye ikasomewa vile sio mtoto wangu. Lakini na ile miili ikasemekana ni miili ya binadamu, lakini wao waliozika wao ndio wanaijua kwamba walitoa wapi, sisi hatuwezi kujua.
Kwa hiyo katika ile miili yote iliyozikwa ambapo ndo watoto wako wawili waliokufa pamoja na wewe mtoto wa shemeji ambaye ndo alienda kufia huko karibia, na kwa wote DNA ilikataa sio watoto.
Yote ilikataa, yote ilikataa. Na yule shemeji yangu alinyamaza kimya, hajasema kwamba ya majibu mnaonisomea hapa ni ya uongo, alinyamaza kimya. Kwa hiyo kwa maana hiyo yale majibu peke yake alikubali pale pale polisi, kwa sababu ingekuwa kayakataa ibidi naye adauti kuhusu yule mtoto wake ambaye usemekana naye sio, lakini alinyamaza kimya.
Sasa labda baada ya hapo kugundua nini kilifanyika, kama mmegundua wale watoto wamezikwa na katika DNA hakuna hata mmoja ambaye DNA zinashabiana za kwako, za mkeo na yule dada yote, nini ambacho kimefanyika?
Baada hapo sasa ukabidi tufanye wakatuambia kwamba sasa swala lenu inabidi ifanyike, sheria zianze kufuatwa. Tukabidi turudi kwa mkemia mkuu. Mkemia mkuu akatupa maelekezo tuende Wizara ya Mambo ya Ndani, wao ndio watathibitisha kuleta kusoma yale majibu, kujua kwamba tunachokidai cha ukweli au cha uongo, ili swali liende mahakamani. Tangu mwaka 2023 ndio hilo swali itakiwa liende mahakamani. Kwa hiyo wakaita yale majibu kweli, wakayasoma wenyewe, wakakaa vikao vyao, wakatuambia sasa swala lako linatakiwa liende mahakamani, lakini watalisimamia wapelelezi kutoka Rufiji. Lakini tangu hapo mwaka 2023 hadi leo mwezi huu tunaozungumza wa 11 2024, hilo swala bado halijafanyika.
Na ni kwa nini? Kwa nini halijafanyika? Na baada ya hivyo kutoka majibu, yule shemeji hata ukimjaribu wewe kama shemeji yake, maana ni shemeji umesema amemuoa dada yako, na dada yako nao shemeji hata kuwauliza ile kama ni ndugu jamani nini, maanake maiti ilifukuliwa na kuchukua DNA, hakuna hata inaoshabiana na watoto wetu. Yaani hakuna vinasaba ambavyo vipo kati ya maiti na sisi. Wao wenyewe wanasema
Wao hawana chochote cha kuongea. Zidi shemeji yangu anasema anataka kujiua tu. Ndio jibu lake anachosema hicho.
Na mama ambaye ndo mama yako mzazi aliyewataka watoto waende kijijini,
Naye hana chochote anachokiongea hadi dakika hii. Hata ukimwambia yeye mimi nataka watoto wangu, anakuambia mimi sielewi chochote. Na hao kwa jeshi la polisi wameandika kisima humu baada ya kibwawa. Sio nini? Sio bwawa, sio mto wala nini, hichi ni kidimbwi.
Sehemu kidogo sana.
Ni kisehemu kidogo, na wakazi wa kule wenyewe tulivyoenda kuwahoji na hata na siku tulivyoenda na upelelezi na jeshi la polisi, wakazi wa kule wote wanaoga kibwawa kile na hawajawahi kufariki mtoto hata huyu mmoja.
Sasa wale wamefariki wote watatu.
Na wote wamefariki kwa siku moja, na hakuna taratibu zote za kisheria zilizofuatwa. Kwa sababu tunachohoji huyu azike, kwa nini hajafuata taratibu za kisheria? Kwa sababu hakuna mwenyekiti, hakuna polisi, hakuna daktari. Na kwa nini azike usiku? Alikuwa anachokificha nini? Na azike watoto sio wa kwake.
Pole. Kwa hiyo sasa hivi wewe unachohitaji hii kesi yako hiyo nani yako ipelekwe mahakamani.
Mahakamani. Mahakamani ndio kutaenda kujulikana ukweli, kutokana wale watuhumiwa bado hawajachukuliwa hatua hadi leo. Kwa sababu akikamatwa wale ndio watasema hawa watoto ambao walizika pale wamewatoa wapi miili na watoto wetu wapo wapi hadi dakika hii.
Katika kufukua miili, nyinyi wenyewe ni mtu ambaye mliona kabisa ni miili iko, ni kweli ni miili kabisa.
Ni miili miwili ilionekana ni miili kweli ya binadamu. Hata sisi tulivyofukua ilikuwa miili ya binadamu, lakini ilikuwa sio hata umbile lao lilikuwa sio watoto wangu mimi. Na hilo moja lilitoka kama design ya doli, halina unyayo tu, lilikata chini. Unalitoa kwenye kaburi na unalisimamisha, alimongonyoki, alifanyi chochote. Na hata jeshi la polisi pale pale wakati wa kufukua niliwaambia huyu sio mwanangu, lakini wakasema sisi hatuna uwezo wa kudhibitisha kwa kutoa maelezo yao kwa mdomoni mpaka tukapima. Na kwenye vipimo nao alijasoma chochote.
Yaani alijasoma kama ni binadamu.
Na alijasoma kama ni binadamu.
Haya. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, unaambiwa bwana dunia na matukio yake. Basi ngoja tukazungumze na mama wa mtoto wa watoto wawili ambao walipotea, na yeye azungumze kidogo angalau, manake wao wenyewe mpaka sasa hivi japo ni miaka 3 wamepoteza watoto, lakini wako kwenye sitofahamu kwa sababu walifukua miili yenyewe hawaielewi, yani hakuna chochote. Huo mwingine naye ndio kama doli ambalo hata alikupia, yani alikuonyesha chochote kama ni binadamu, kama wananania binadamu. Mama pole.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Zainabu Sefu Kambangwa, ni mkazi wa Mbagala Kuu Magharibi huku jeshini. Ndipo mimi nilipata tatizo la watoto wangu hao wawili. Baada ya kupata tukio hilo, kwa kusema ukweli, mume wangu hapa aliwahi kunitoa mapema tu kidogo, kwa sababu alivyopigiwa simu hiyo milango ya saa 11, mimi aliniruhusu mapema kwamba nenda mke wangu, watoto kule wanaumwa, wana matatizo kidogo, wanaumwa. Nikamwambia sawa, nikakimbia kweli nikafika. Muda nilofika mimi nilifika kama milango ya saa 3 kule kijijini, yani kutoka pale Bungu kwa mamko wangu kwenda huko mashambani, milango ya saa 3. Ni kweli baada ya kufika pale mimi nililialia. Baada ya kulialia ikabidi sasa niseme nini? Nikamwambia jamani, mimi naomba nikawaone watoto wangu, nikawashuhudie tu watoto wangu nikawaone. Kwa kweli pale, kwa sababu mimi pale mimi kule ni mgeni, lakini hakuna mtu hata mmoja alionishika mkono kuniambia kwamba twende ukashuhudie watoto wako, twende ukaone watoto wako. Hicho kitu hakuna ndugu zanguni. Mpaka sasa hivi kwa kusema ukweli, mimi nikiwa kama mzazi sielewi chochote. Mwaka wa 3, lakini mpaka sasa sifahamu chochote. Sio kusema eti mtu mwingine utasikia miaka 3 labda hivi. Mzazi kabisa mimi bado nina uchungu. Hilo la kwanza. La pili, hivi huyu shemeji wa kuchukua yeye mamlaka, mimi toka nilizaliwe mpaka nafika umri huu sijawahi kuona shemeji achukue mamlaka ya kuzika watoto sio wake. Hivi kweli jamani, Tanzania, dunia mzima hii nyinyi mshawahi kusikia jamani? Kwa kweli hilo mimi bado linanishangaza mpaka sasa hivi, bado linatuumiza kichwa tukiwa sisi kama wazazi. Na hilo lingine la kusema mimi nikaona watoto wangu, kweli nilidai, lakini hakuna. Yaani hakuna kuona watoto, ni makufuri sawa, milango ya saa 3 na kule kijijini ni kiza, lakini ni makufuri, makufuri, vyumba vyote ni makufuri. Lakini Mungu alinipa ujasiri kama hivi nilivyojitanda, lakini nilipachua mtandio wangu na nikajifunga hapa kiunoni, nikaambia jamani, nipelekeni nikawashuhudie watoto wangu. Hata mara ya mwisho tu nikawaone. Mwingine anasema utaweza, lakini anaongea simuoni, utaweza? Naambia mimi nitaweza kwa sababu usiku na nichanganyikiwa, lakini Mungu aliniwezesha, alinipa ujasiri. Nipelekeni jamani nikaone watoto wangu. Lakini hiyo fursa sikuipata.
Mimi
Walikuwa wanasemaje? Wanakataa, wanasema au maiti zilikuwa mbali?
Hapana, hao kusema ukweli kwa muda ule wa usiku sikufahamu kama maiti wameweka mbali au ni vipi, lakini huyo anasema utaweza, simuoni, lakini anasema tu wewe utaweza. Hiyo nilikuwa sielewi tu, lakini mimi nilikuwa nadai tu jamani nipelekeni, kwa sababu pale ulikopo ni watu tu, ni watu wawili watatu pale kwenye kiukumbi kile. Nipelekeni jamani kaone watoto wangu. Lakini mtu anakwambia tu wewe utaweza, nikamwambia mimi nitaweza, lakini anaosema hivyo siwezi nikasema uongo, nilikuwa simjui ni nani, lakini ataweza, utaweza, yani hivyo tu. Lakini sikupata msaada wowote wa kwenda kuona familia yangu.
Ambao ndio watoto wako wa kike
Ambao ni watoto wangu wa kike hao wawili.
Pole sana. Nini ambacho unakiomba sasa kwa serikali kama mama, kama mzazi, lakini kwa mamlaka husika, hata majeshi la polisi?
Ndio. Mimi nikiwa kama mzazi na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, naye mzazi anaujua ulezi, anaujua uchungu, na Mungu ametupa yeye wa kuongoza nchi hii kwa kipindi hichi, ili hata wamama na yeye aguswe ajue uchungu wa mama. Mimi naongea hivyo. Lakini mimi na imani kubwa Mama Samia atakapolipata hili, na imani atatusaidia. Msaada mkubwa sisi tunaomba atusaidie, ikiwa kama mama na kama rais ni mzazi kubwa kabisa. Mimi naomba tu msaada kubwa atusaidie hili jambo, vipimo vije vile vya mara kwanza tulivyosomewa mara kwanza, kama kilichofanyika pale sio DNA imesoma, sio watoto wetu, basi hawa watu wachukuliwe hatua za kisheria ili wakamatwe, na imani kubwa mama atatusaidia na haki itatendeka. Wakikamatwa wao basi itajulikana kwamba watoto wako wapi. Yeye ndo wakishabanwa watajua. Kubwa hilo mimi namuomba mama atusimamie. Yaani tunamuomba sana, mpaka sasa hivi hatulali, hatuna raha. Mtu atasema tu labda miaka mitatu hivi, lakini yani hatuelewi mpaka dakika hii. Na kubwa sisi msaada, Mheshimiwa Mama Samia, Waziri Mkuu, jeshi la polisi Wambura, kama mwenzo aliweza kutusaidia, basi pia tunaomba tena msaada huu ili alisimamie mwenyewe, ili tupate msaada zaidi, ili haki iweze kupatikana. Yani kubwa kwa sababu kama ilishajadiliwa kwamba lipelekwe mahakamani, yani kubwa ndo hilo, lipelekwe mahakamani ili haki ikatendeke. Yani kubwa ndo tunalia hilo. Kwa hiyo sisi tunaomba wakubwa jamani, waziri, Mama Samia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yoyote mkubwa akilipata basi aguswe ili aweze kutusaidia jamani. Sisi hatuna raha, hatuna amani. Tuna kweli muda mwingine kweli tunatembea kutaka msaada, lakini tuna imani likishafika kwenu nyinyi viongozi wakubwa, na imani kubwa haki itapatikana. Haki itapatikana kwa serikali ya mama na yeye ni mzazi.
Aha. Kwa kumalizia sasa, kutokana na sakata hili ambalo hili sakata ni la kifamilia kabisa, ukiliona kweli kuna mawasiliano mazuri kati ya wale waliozika mwili na mama na au mama mkwe, yani kuna mawasiliano kweli?
Kwa kusema ukweli mawasiliano hakuna, maana nisiseme uongo, mawasiliano hakuna. Kama hivi ndio hivi, yani wamekuwa kama wametutenga, kwa sababu kubwa wao lilivyotokea ile tukio ilibidi tu tulinyamazia, yani tuwe kimya. Tunyamaze tu, yani limeshatokea basi, yani hivyo tushukuru Mungu. Yani kubwa ndio hilo, hususan ifi yangu, maana mara kwanza tulikuwa tupo pamoja, lakini baada ya kuona sasa tunaenda polisi tunafanya hivi changamoto hizi, akaona sasa tena polisi tena inakuwaje? Kusema ukweli akakaa pembeni. Akakaa pembeni akatutenga, kwa sababu basi kama ndo mnaenda polisi mnafuatilia fuatilia mimi changamoto hizo tena mimi basi. Kama nyinyi labda kikao kingefanyika, madai yao wao eti kikao kisemekane kwamba kilichofanyika nini, yani iishe tu kiwepesi. Sasa kwenye kikao chenyewe kila tunavyowaambia wenzetu, basi jamani, kwani imekuwaje? Hakuna jibu la msingi la kutuwezesha sisi kama wazazi waongee likatulizisha hilo kitu hakuna. Sasa sisi ndio maana tukaamua kwenda polisi tupate msaada. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa ufupi tu, ndugu wa mume wangu, familia ya mume wangu imetuacha.
Poleni sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuisikia hii familia. Simulizi yao kiukweli ni ya kusikitisha, maana kweli watoto wamedaiwa kwamba walizama kwenye bwawa walikuwa wanaogelea watoto wao wawili, lakini hata walivyofika eneo la tukio pia hawakupewa nafasi ya kuona hao watoto kabisa kabisa, na walizikwa siku hiyo hiyo bila wao kushuhudia. Lakini kingine pia majibu yalitoka ya DNA Na DNA ilivyotoka haikuonyesha wale watoto wana vinasaba kati ya mama na baba, havionyeshi. Ile mili haina uhusiano kati ya baba na mama wote kwa pamoja. Hapo ndipo pia ndio walipozidi kuchanganyikiwa, lakini wao walichokuwa wanahitaji jambo lao liende mahakamani na watuhumiwa wachukuliwe hatua, kwa sababu inawezekana watoto wao bado hawajafa, labda wapo sehemu wanateseka au wamefanya chochote. Maana mpaka sasa ingekuwa kama wapo, basi ile miili ingekuwa ndio miili ya watoto wao. Basi mimi naamini serikali kwa kusikiliza habari hii itafanya uchunguzi zaidi na watawafuatilia zaidi ili waweze kujua nini ambacho kitaweza kufanyika. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.